Sura ya 4.
Majuma matatu yalikuwa yamepita tangu Chale alazwe hospitalini. Hali yake ilikuwa ile ile. Kwa hakika ilielekea kuzorota zaidi. Alikuwa amefanyiwa uchunguzi huu na ule, si wa viungo vya ndani vya mwili, si wa damu, si wa haja kubwa na ndogo, si X-ray maalum ya kifua. Vyote vilionyesha hakuwa na chochote cha kuhofisha. Pamoja na hayo, mguu wake ulizidi kufura na kung'ata namna mtu ang'atavyo na lindi. Sehemu ya chini ya mguuni ilipata kipele na baadaye uvimbe ambao baada ya muda uligeuka kijeraha kilichotoa usaha. Hili liliwashangaza zaidi Daktari Maarifa na muuguzi Sudi. Sijui kinachosababisha kidonda hiki. Kwa kawaida, wagonjwa wa kisukari ndio huwa na vijeraha vya aina hii. Hata hivyo, mtoto huyu haelekei kuwa na changamoto kama hiyo, Sudi alijisemea. Sudi alifahamiana na Chale kwa muda ambao Chale alikuwa hapo hospitalini. Urafiki wa dhati ulikuwa baina ya waja hawa ambao umri wao ulibainika kama ardhi na mbingu. Sudi alivutiwa na uchangamfu wa Chale licha ya uchungu ulioganda mguu wake kama kupe. Sudi na Chale walikuwa wakizungumzia mengi. Walizungumzia kandanda ambayo wote wawili walionekana kuiabudu. Walizungumzia wanariadha mashuhuri nchini. Walizungumzia uogeleaji. Haya ya uogeleaji yalimsisimua Sudi. Chale alimuhadithia jinsi walivyoogelea huko kijijini mwao Kaoleni. Alimuhadithia kuhusu nafasi yake katika shughuli nzima ya uogeleaji. Hata alimuhadithia kisa cha siku ambapo maji yalizidi unga. Yeye na wenzake wakalazimika kuondoka bwawani bila kuaga. Alishamulia Sudi kwamba hiyo ndiyo siku ambapo tatizo la mguu wake lilianza. Sudi alivutiwa na kujiamini kwa mvulana huyu. Mwenyewe anajua wapo watu wengi, hata wa umri wake, ambao hawajawahi kutoa uamuzi wa dhati kuhusu azma yao maishani. Sudi alitamani kwamba kungekuwa na vijana wengi kama Chale na kuwaelimisha wenzao na kuwashauri kuwa na maono katika maisha yao. Asubuhi hiyo, Chale alionekana dhaifu zaidi. Alilala hapo kitandani bila hata nguvu za kujiinua kwenda msalani. Sudi alitazama tu. Laiti angalikuwa na njia ya kumsaidia mtoto huyu. Hata alipokuwa anamtupia jicho Chale, aliwaza kuhusu wazazi wake. Hawa walikuja kumtembelea Chale kwa zamu. Wakati mwingine waliandamana ili kupunguziana ukiwa, kama wenyewe walivyodai. Mara moja moja walimwona Chale akiwa amejinamia kwa machozi bila hata hamu ya kusoma vitabu vya hadithi na vingine alivyokuwa ameomba wamnunulie. Siku kama hizo mmoja wao alilala pale pale ubavuni mwa Chale. Hapo mzazi angelala usingizi wa mwangamungamu akisikiliza kupumua kwa mwanawe, ili hali ikiwa si hali amuite tabibu haraka. Mwana huyu ameumia vya kutosha. Naomba kwamba matokeo ya uchunguzi yaliyofanywa kwenye mguu huyu yaje leo kama inavyotarajiwa. Chale anahitaji matibabu yanayolenga tatizo alilo nalo.
Daktari Maarifa amejaribu kwa udi na uvumba kupata tatizo lenyewe. Licha ya matokeo aliyopata, ametuma vipimo kwenye maabara ya huko ughaibuni. Ni juhudi za kuhakikisha kwamba hakosei katika kutoa matibabu ya Chale. Hataki kuwa miongoni mwa madaktari ambao hutibu mgonjwa kwa maradhi ambayo siyo. Sudi alijisemea. Sudi alimgusa Chale begani. Chale alijua mguso wa muuguzi wake. Aligeuka kutoka ukutani alikokuwa ametazama na kumwangalia Sudi kwa macho dhaifu. Alijaribu kutabasamu na kumwamkua Sudi kwa kumpungia mkono. Vipi boss, uliweza kukitazama kile kinyang'anyiro cha soka cha saa 4 usiku? Mimi sikuweza. Mvua ya ghafla iliyonyesha jana ilisababisha msongamano wa ajabu wa magari barabarani. Nilifika kipenga cha mwisho kikipulizwa. Hata hivyo, inaonekana tuliwabwaga akina Chale chini. Sudi alisema kwa ucheshi na kumchangamsha Chale ambaye alionekana kuwa na uchungu wa mawazo mengi. Chale alitoa kicheko hafifu. Amini usiamini, hata mimi sikutazama. Ulipoondoka tu, sijui vipi, lakini uchungu wangu ulipungua. Usingizi wa ghafla ulinivamia, nami nikasalimu amri. Nilizinduliwa na sauti za timu yako ikishangilia ushindi. Chale alisema huku akimtazama Sudi. Nafurahi kwamba uliweza kupata usingizi japo wa saa chache. Leo tunamtarajia Daktari Maarifa saa 4:30 asubuhi. Nina matumaini kwamba atatuletea matokeo ya kutegemewa kuhusu ugonjwa unaokuhangaisha. Sudi alimwambia Chale. Chale alimtazama Sudi kwa macho yenye shaka. Wiki tatu ambazo alikuwa hapo hospitalini zilikuwa kama karne moja. Alijihisi kama mfungwa. Kila mara alikuwa akijiambia kwamba hata mfungwa alikuwa na nafuu, kwani alijua kiini cha kufungwa kwake. Mguu wake ulikuwa umemfunga kwenye wadi hii bila kumwambia sababu ya kumfunga. Ugonjwa ungekuwa umepatikana, angejua kwamba yuko pale kwa ajili ya kupona. Moyoni aliwashukuru madaktari kwa kufanya juu chini kutafuta kiini cha kufura kwa mguu wake. Walikuwa wamejitahidi kumpa dawa zenye nguvu za kupunguza uchungu mkali ambao wakati mwingine uliufanya mwili wake kufa ganzi. Hata hivyo, mguu wake ulizidi kumsumbua na kuzitemea mate juhudi za Daktari Maarifa na wenzake. Pamoja na ukakamavu wake, Chale alitiwa hofu na yaliyokuwa yanaendelea katika hospitali hii. Mara moja moja aliona wauguzi wakikimbilia kitanda cha mume mwenzake. Aliona pazia zikifungwa ghafla. Alisikia mashine fulani zikilia, mwanzoni kwa sauti ya juu, kisha kwa sauti ya chini na hatimaye kunyamaza. Ghafla baadaye angesikia machela ikisukumwa kutoka chumba hicho kuelekea asikojua. Kila alipomuuliza mmoja wa wazazi wake, angejibiwa, mwanangu, maisha ni mshumaa usio mkesha. Huyo amesalimu amri ya Muumba. Hapo Chale alijua kwamba mgonjwa mwenzake alikuwa amekata kamba. Hili lilimtia huzuni sana. Hakutaka kuipungia dunia mkono. Alikuwa na mambo mengi ya kufanya maishani.
Hata mimi natumai kuwa Daktari Maarifa atakuwa na habari njema. Kupona kwangu kunamtegemea yeye. Nimeanza kuchoka kukaa hapa bila kufanya lolote. Huko nyumbani wenzangu wanaendelea kusoma. Sijui kama nitawahi kuwafikia, Chale alisema kimoyomoyo. Sudi aliyaona machozi yaliyotunga machoni mwa Chale. Alimhurumia, alimhurumia kwa maumivu yake. Alimhurumia kwa giza lililotanda kwenye hali yake ya afya. Alimhurumia kwa kukosa aliyotamani sana maishani. Alimhurumia kwa kukosa ushirika na wenzake wa rika lake. Hata hivyo, Sudi alijua kwamba penye nia pana njia. Bila shaka Daktari Maarifa atawavumbulia njia ya kumsaidia mtoto huyu. Alikuwa na hakika kwamba Daktari Maarifa angemrejeshea rafiki yake huyu maisha yake. Amewafanyia hivyo watu wengi. Kimya kilitanda kwa muda katika chumba hicho. Kila mmoja wao alikuwa kwenye ulimwengu wake. Ajabu ni kwamba wote walikuwa wakiwaza kumhusu Chale. Hatimaye Chale alikivunja kimya hicho. Bwana Sudi, si kwamba nina shaka na uwezo wa Daktari Maarifa. Shaka yangu ni unadhani kweli nitapona mwaka huu na nirudi shuleni? Isitoshe, kama nitarudi shuleni, nitaruhusiwa kuendelea kutoka nilipoachia au nitarudishwa gredi moja nyuma? Hata nikiruhusiwa kuendelea kutoka nilipoachia, huoni wenzangu watakuwa wamenipiku kwa mengi. Boss, Sudi alimwita Chale kama alivyokuwa amezoea kumwita. Hayo ya shuleni yasikushughulishe sana kwa sasa. La muhimu ni kurejeshewa siha yako. Hayo mengi yote yatafuata. Chale alikubaliana na Sudi kuhusu hilo. Baba yake alikuwa amemwambia hilo siku nyingi. Alikuwa amemkumbusha kwamba binadamu asiye na afya hushindwa kufikia maazimio yake maishani. Chale amekuja kulielewa hilo zaidi katika majuma matatu yaliyofungiwa kwenye kitanda hiki na ugonjwa. Alijiambia kwamba sharti awe na imani kwamba mguu wake ungepona na kwamba angerudi shuleni na kuiandamana nyota yake. Saa 5 kasorobo juu ya alama, Chale aliona viwiliwili vyenye mavazi meupe vikijongea kwenye kitanda chake. Alijaribu kufumbua macho yake ambayo yalikuwa mazito kwa usingizi.